Jinsi mfumo unavyotutaka tuishi na jinsi Urusi inavyouvuruga mfumo wa kututaka tuishi huru. Dunia inaendeshwa chini ya mfumo maalum ambao waliojipa mamlaka ya kuusimamia na nchi za Magharibi, miongoni mwake zikiwemo zile zilizopata kuikoloni dunia ambazo ni Uingereza, Ufaransa, bila kuiweka kando Ujerumani. Mfumo huu umewekwa kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba nchi zote duniani zinafuata na kutii miongozo na maelekezo mbalimbali kutoka kambi ya Magharibi. Msingi mkuu wa mfumo huo ukiwa ni kulinda na kuendeleza maslahi mapana ya nchi zinazounda kambi hizo na kudhibiti kuimarika kwa nchi zilizo chini na kunyima fursa hiyo kwa nchi hizo. Wakati nchi zilizojipa mamlaka ya kuendesha mfumo huo zikinufaika zaidi kutokana na ukandamizaji uliotengenezwa ndani ya mfumo, kinyume chake nchi zote nyinginezo zinazojaribu kujipapatua na kuimarika kiuchumi kupitia mifumo kinzani na mfumo, nchi hizo huchukuliwa kuwa ni adui wa maslahi yao. Mbali na mfumo kuwa na nguvu kubwa ya kuweza kuitikisa nchi yoyote kaidi duniani, hata hivyo zipo nchi chache zilizothubutu kuonesha ukaidi na kujikuta zikiandamwa vikali na mfumo na kutiwa kwenye utitiri wa vikwazo. Mfano wa nchi hizo ni Iran, Cuba, Korea Kaskazini, Venezuela na hivi sasa Urusi nayo imejumuishwa humo. Kupambana na mfumo ni kazi ngumu ya kufa ama kupona, na hivyo nchi nyingi zisizo na uthubutu zimeamua kuishi kwa utii ili kuepusha athari za mfumo. Ingawa kufanya hivyo kumezitia nchi hizo kwenye udhalili na kuishi kwa kuburuzwa pamoja na kudorora kiuchumi. Je, mfumo unahitaji nini? Yanayohitajiwa na mfumo ni haya yafuatayo. 1. Kila nchi duniani lazima itii na kufuata mipango inayopangwa na mfumo. Kwenda kinyume nao ni sawa na kutangaza vita. 2. Kila nchi lazima izidi kuomba misaada ya aina mbalimbali na mikopo ya maendeleo na ujenzi wa miundombinu kutoka kwenye taasisi za kifedha za nchi zinazounda mfumo. Kupunguza kuomba kwao na kuelekeza nguvu kwingineko huko ni kukinzana na mfumo na ni sawa na kuutangazia vita. 3. Kinachokatazwa nao duniani ni lazima kitiiwe na nchi zote na kukaidi ni kujiweka kuwa adui kwao. 4. Isitokee nchi nyingine kutaka kuwa na nguvu za kijeshi kama wao ama kuwa sawa na nchi walizoziteua wao kuzipa nguvu. Kulazimisha kuwa na nguvu nje ya matakwa yao, hilo ni tishio kwao, na hivyo lazima mfumo uzuie jambo hilo. 5. Ukuaji wa uchumi ndani ya nchi yoyote duniani ni lazima uendane na mfumo wa njia na mfumo na njia wanazozitaka. Kukua kwa uchumi wa nchi nje ya udhibiti wao, hilo ni tishio na nchi husika lazima ishughulikiwe. 6. Miradi ya maendeleo isiyohusisha maslahi ya nchi za mfumo na inayozinufaisha nchi nyingine ni tishio. Lazima miradi hiyo ipigwe vita mpaka pale itakapokubali kuunufaisha mfumo. Kwa kifupi, ndani ya mfumo kuna mengi sana yanayopaswa kutiiwa ili nchi yoyote ile ije kuchukuliwa kuwa ni rafiki safi wa mfumo. Nje ya kukubali kuutii ni kujiweka kwenye mapambano nao, jambo ambalo nchi nyingi duniani zimeshindwa kufurukuta, na ni nchi chache tu zilizoonesha kiburi cha kuukabili mfumo kwa jasho na damu. Kwa kuwa kwa karne nyingi mfumo ulikuwa ukiendesha dunia pasi na kutikiswa minyororo yake, taharuki imekuja kujitokeza ghafla mara baada ya Urusi chini ya Rais Vladimir Putin kuamua kupambana nao ana kwa ana. Ndani ya muda mfupi, mfumo umejibu vikali kwa kuitandika Urusi minyororo ya vikwazo zaidi ya 11,000 ambavyo kutokana na nchi hiyo kuwa na misuli minene, vikwazo hivyo vimeonyesha kwa namna zote kuubana mfumo wenyewe sehemu mbaya. Katika wakati huu ambapo dunia inaendelea kushuhudia mpambano mkali kati ya Urusi dhidi ya mfumo, nchi nyinginezo nazo zinapaswa kutia ubani ili mfumo uweze kusambaratika kwa ajili ya maslahi mapana ya dunia nzima. Kinyume chake, itakapoondokea mfumo kuja kuibuka mshindi, basi tutarajie kuja kuishi kwenye dunia yenye ukandamizwaji mwingi utakaoletwa na hasira za mfumo dhidi ya nchi zote zilizokuwa kinyume nao. Mwisho. Shukrani kwa wababe wa kivita Na historia ya dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.